Wahi al-Qur'an wa Sunna vimetamka wazi wazi maeneo kadhaa vikitaja fadhila za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu wewe Shia golo unakuja huko kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushashiba chauro za Kihindi huko, umekaa pale unawashwa na pilipili, wawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna mnyamwezi mmoja anaitwa Mayunga Ishia, anawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ana baadhi ya vitabu vyake vya tafsiri, vitabu vya Kishia. Eti kabadilisha jina, alikuwa akiitwa Umar. Baada ya kuingia Ushia akabadilisha jina. Kwa nini? Kwa sababu Umar ni mtu muovu, Shia golo. Sasa atakaa mtu kama yule ashashiba viazi vyake, anaanza kuwatukana masahaba wa Mtume sallam kama Umar. Amemchukia kiasi ambacho hata lile jina halitaki. La, usiwe hivyo, kwa sababu wai umetamka fadhila zao. Sisi tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tunajiweka mbali na itikadi potofu ya Mashia Ar-Rafidha qatalahumullah, ambao wao wamesimamisha uadui kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu mara nyingine unazungumza kuwazuga wajinga kwamba wao wanawapenda na kuwatetea na kuwahurumia Ahlul Bait, na ikifikia baadhi ya minasabati utawaona katika Muharram, katika Ashura hapo wanavotembea humu katika zafa na kujipiga piga na kuvaa nguo nyeusi za huzuni, kwamba wanamsikitikia Hussein alivyouawa kwa dhulma, na wao wana uchungu na watu wa nyumbani kwa Mtume alayhi salam. Na ukisoma historia sahihi hakuna aliyemuua Hussein ila ni wao Mashia. Na nyinyi mmesikia sana madarasa ya Ahlus Sunna kuhusiana na kadhia ya man qatala al-Hussein, nani aliyemuua Hussein? Ni sehemu ya Mashia. Lakini humu wanakusanyana wakazunguka wakalia, tayari wameshapokea hela za Mashia kutoka huko, kwa Waajemi, kwa Wapeshi huko washapokea hela za Kishia, kuna mbuzi, michele. Wakazunguka humu jamaa zetu wa Kimakonde, Wachaga, Wapare. Baada ya hapo wakanakugawana katika hauza nyama na mbuzi, khalas. Uchungu wa Hussein umefanyaje? Umeisha. Mtu mjinga wala hajui nasaba ya Hussein. Ametoka zake sokoni kuuza matikiti, kavalishwa jifulana leusi, tayari anamlilia Hussein, wala jina lake alijui, hajawahi kumlilia baba yake hata siku moja, wala kumkumbuka kwa dua. Waongo kweli kweli.